والنهي للتكرار والتحريم والفور والفساد كالعديم، بنحو لا تفعل ومثل قد نهى، يعرف نهي فاز من عنه انتهى. وحد ذي العموم لفظ قد شمل أجزاء ماهية ما عليه دل، وإن يكن دل بلا استغراق على حقيقة فذو الإطلاق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شاء ربنا من شيء بعد. أحمده تعالى وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آل بيته وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. بعد بسم الله نكم حدث مجيد نكم سلم تمي صلى الله عليه وسلم. China kudhukura baadhi ya zintu zishikameno na amri shikodelelo aya muije nayo ni zote shikodelele si amri, lakini ko jabu moi iko chintu huwa inakuwajibo ka iltizam ya amri. Maana chintu cha faramila la iko chintu we shofanya chintu hicho wajibu khadiri fanya. Kama mfano nasulaken rahija lazima kutumwa pesa kwa tikiti, hakudalili ikhambiwa tumwa pesa kwa tikiti, lakini maadamu tuna khadira kufanya wajibu chintu cho mukati ni dharura, lazima wekera kwa tikiti hiyo. Ama mfano muntu nakufungo somo isa ukhadiri kanza exactly on time wakta fajiri hulabo, lazima dakika hata dakhamu kabla ye ambo amo seconds sasa fijiri kula wawe lazima takanza kufunga. Futura isa futura soto iwa chingira ukabilwa chintu mapeta ma seconds ambo thawani maana ambo dakika sio hiyo vile ma la yatimu alwajibu illa bihi, hiyo wajibu haikamiliki ila chintu hicho nacho kufanya wajibu. Kosha uso isa ni wajibu, inayo hududi zake uso, boda yake nayo ni lazima bamoyo we takhpita hiyo boda ya uso enda maye takudara mashunge bamoyo, na hiyo ni wajibu. Chigawa icho cha uso koshowa, chigawa cha chita mudawe na kosho uso, hiyo ni uso tu wajibu tawe na kosho uso, lakini habamoyo takabira chita kali ajili kwa hiyo boda. So ai chintu kakadini zintu ningi za wajibu huwa inaingia mala yatimu alwajibu ila bihi, yofanya wajibu hiyo paka kwa nakabia chintu hicho. Hiyo ndio chigawa cha mazadi taasisi kabia kaka tarfa amri. Isa shtakodea annahi, shtakodea nahi. Nahi nayo ni taarifu yake. النهي قول يتضمن طلب الكف على وجه الاستعلاء. Ni qawli kintu chinakuwa dila, maana qawli ya mujitu ama qawli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ranike yimo talab al-kaffi wa inakhtuluboa kwawe kureptama ala wajhi al-isti'la'i, kandiga ya omuntu kwaye ni mkuuo suka kwaye ni muntu sawa, ni muntu maana nahambiwa ni muntu na daraja iu na kulazimisha. Hiyo ndio vile nahi. Ama isa mfano mujitu hadini wala tattabi' ahwa alladhina kadhabu biayatina walladhina la yu'minuna bil akhirah, sirashe hawa za wantu au wakadhibu aya yitu na aya zitu na awaje wa hawaamini akhirah, maana hawa zao desire zao sirashe. Isa hapa nakureboa na nakurebo ni qawli hii, ni qawli mujitu hadigo inakhturuboa kako chintu inakhturuboa ala wajhi al-isti'la, maana mujitu ndiye daraja iu ni iu yitu sini duna. Isa hiyo huwa ni nahi. Lakini mara nahi huwa inakulaka muntu mape duna, inambaramisha muntu iuke.
Kama isa si mudasi huwa chinambaramisha mujitu. Mara huadani rabbana la tuakhidhna in nasina, moja sishtalile sichiiqabe chigafa, au akhtana. In nasina shichigiwa sichiiqabe, sishtukulezi wovu, au akhtana ambo chigafa. Isa si chinambaramisha mujitu, isa ii haivilowi nahyi, kwa sababu ii su ala wajhi listi'lai, sichinakhsula mujitu sichiiqabe na chimerele kake sichiiqabe chwa sichigibege ambo chigafire, lakini su ala wajhi listi'lai ini dua. Au qaulika ambo kuhada lidhaifi kumwambia marti la taghib anna stowowa, tambia marti bebe stowowa numbani ambo chwaina kula kahima kanta sichilate kanta silabesa. Isa iyo haimaanishi kwawe ni wa inamela haramu ye kulawa ambo tekingilwa shitana chwaila zile, lakini we maana inamkirima hii huvilwa iltimasi, maana chiwawe nambaramisha muntu daraja moiwe naye huvilwa iltimasi. Iltimasi maana ni request Kiingereza, na chiwawe nambaramisha muntu iuko ni dua, chimbaramisha muntu hiniko wa ni amri ambo nahi, chimfarama ni amri, chimreba ni nahi. Isa chimbaramisha maana wo chimfarama chintu kufanya wa ni amri, ichiwawe namreba chintu wa ni nahi, sio ni lamna ilo. Chimaliza iyo amri zina usigha zinazo, maana sigha nini? Ni format lamna yao itakilo hizo code. Nakuona zo screen zi
Eh.
Barabara. Okay, isa hiyo amri hapa nakuona malama kuwekeza zoka maana sigha moja ina iviloni la taf'al, nakuona kasa yaka so nakuona hiyo malama kuwekeza La taf'al maana sigha moja ni mtu kambila la taf'al, maana ni fi'li mudhari' present tense ya Kiarabu na kabilwa la qablai na kinga sukuni akhiri la taf'al jisa wena wala tattabi'u sirasheni ahwa alladhina hawa za awaje kadhabu biayatina.
Eh.
Sigha hii ni sigha moja ya amri. Okay, wala ta'kulu amwalakum bainakum bilbatili, kuna ni sigha hii ambayo iko sigha nyingine tumikila kilima ya naha. Mfano sahaba chihada naha Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam rebele, ambapo sahaba chihada nuhina chirebela. Hiyo ni katika sigha za honyo kwasi chirebela chintu. Chimaliza ziko sigha zingine na kushukua hizo mbele kwa mfano mwingine, wala taqrabu zina, sikhurubigeni zina, wala tushriku billahi shay'an, simshirikisheni mujitu chintu, wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhara, simnombe pamona mujitu, maana wewe mnomba mujitu na simnombe ilahi mingine, sitanganye maana mujitu nombe ipeke. Zote hizi ni sigha za kureba. Iko sigha nyingine hingio katika utumikilwa la nafia katika jumla ismiya, maana ni jumla hiyo ina mubtada na khabari, lakini hutilwa la nafia hutilwa na hiyo honya kwa chintu hicho na kureboa. Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire la nikaha illa biwaliyin, hakunikaha ila kawali, maana humaanisha rebela vya kufanya jabu hiyo, kunikahisha bila wali. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire la salata liman lam yaqra bifatihatil kitabi, tana haiko sala kamuntu bantu kusoma fataha, haiko sala. Isa ila sio la nahia, ni la nafia, maana negation kwa Kiingereza. Sizo ziko sigha nyingi, maana konyoa kwa chintu hicho chirebela. Ziko sigha zingine kama kwa hurrimat, hurrimat alaykum ummahatukum, ni haramu kuoa mama zinu. Ambo hurrimat alaykumul maitatu, maiti ni haramu iwinu kuja maiti kuuza, sio ndio hizo. Ambo iko hutumikila kilima yanha, Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Sadeni wa yanha, mujitu hureba, 'anil fahsha'i, zintu ziwovu, wal munkari, na munkari. Na ziko sigha zingine mujitu tumika kariha, inna Allaha kariha lakum, hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam hadini, inna Allaha kariha lakum, mujitu kirihige, man kaheti kakinu, qila wa qala, ihadila hadire, wa kathratu suali, maswali mingi, wa ida'atu alma wa ida'atu almali, wa ida'atu almali, wa kathratu suali wa ida'atu almali, isa kubasha pesa nayo. Na hiyo ni honya kwa rebela ka sharia, ambapo kwa mara huwa naktandoa o muntu fanyizo chintu cha Mtume, ambo sharia mujitu tanze wantu mape fanyizo zintu kumaanisha chintu icho chirebela, kama hadithi bisa akhul ashira, mtu mape kwa Mtume bishe mnango merle rukhsa kiingira Mtume sallallahu alaihi wasallam uzize ni nani mtu oyo, ambila fulani. Mtume ade bisa akhul ashira, ni mtu mmovu oyo, maana stendo za ishifanyo zako ni ziwovu, yohonya. Iko aya mujitu hadire labisa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu alayhim, maana inakodhera wantu ufanya amali mbovu, hadiye ni mbovu zao wanafanya, maana sasa maanisha watu au zao wafanyizo mujitu tanakpenda ni zirebela, ambo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiye chintu icho ina iqabu inayo, man iqtata'a mala mri'in muslimin bighairi haqqin tuwiqahu min sab'i aradina yawm alqiyama, muntu tago pesa mali ya Islamu kama antisa shitenda shitinda jigawari nda wantu, ntiyo ni jirani ya ntiya mtu mwingine weshitinda jigawari hadi bila haki, hadi tahtilo shingoni kake nti sabaze. Iko hadithi nyingine hadani takambilana tumbe bohoge paka nti saba numa chigaba icho chaibozeo tahtilo shingoni. Isa honya kwa hiyo ni haramu. Sio maana dalili nyingi ziko ndia nyingi yatambuliwa kwa chintu irebela. Ufahamu wani katika amri ichiwa chintu chirebela isa chivigembe hiwu wai ichiwa sharia irebele chintu chitambie sigha zake za utambulilo wa isa ima yadullu alayhi, ndio chintu khiwishoka kwa hiyo irebela. Isa jade dalalatuhu, isa baadawe kia kwa irebela sula fahamani baada hapo binafsihi, iyo kodhi za mujitu na Mtume sallallahu alaihi wasallam seo wanakhonyi kwa ukhurebele chintu kanafsiye bila dalili nyingine usula fahamu ajabu hizi ntanoze yakandra honya kwa chintu hicho ni haramu, kasa mujitu hadire wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Muhimu mala dalili ni akhiri wama nahakum anhu ya Mtume khinrebeo sallallahu alayhi wasallam fantahu reptamani. Isa mujitu madamu de reptamani ya Mtume khinrebeo na niyaya jawabu ya mujitu rebeo nayo honya kwa chintu hicho ni haramu na muntu upata dhambi. Ya pili honya kwa chintu hicho ni fisidishire alfasad, maana chintu hicho kwa cho hachisihi. Muntu fanya chintu cha rebela honya kwa chintu hicho hachisihi, ni jisai tena chintu hicho hachisihi cha rebela. Isa tena mashekhe wote wafikhene yukuwa chintu chirebela shifanyowa kwacho ni fasadi chisihi, lakini hukhalifana katika zintu mape zihaba nraniki. Isa mfano isa icho chintu chawe nakfanyo huko mara hurebela icho chintu nafsiye rebela, iko mara hurebela sharti yake, katika sharti ya chintu icho we nakfanya chintu khalta chawe rebela, ambo mara huwa nakfanya katika sifuye chintu icho sifuye ambatano nayo, ambo mara huwa iyo chintu chawe rebela sio chintu icho nafsiye, ni chintu mape kaibanyani amrun kharij. Mfano isa chate kwa mfano icho chintu chirebela nafsiye, kama muntu siku ya Eid ni haramu fungoa, isa muntu shifunga Eid, muntu wa Eid chawe funzile takpata dhambi bila shaka. Je, somo itaksiha payena kuwila siku na kuwila Ramadhani mkafire na upesi.
Ademi tikifunga Idi bamina kudarara funze muti wa Idi takpata dhambi yo peke tu ambona yo somo haisihi kaandika amko hata ni dhambi tu takpata ambona somo ni batil, somo ni batil haisihi kasababu were bela funga muti wa Idi. Okay, muntu uzize chintu chaye hamilkiso chake enze boze chintu uzize chintu hicho itaksiha takpata dhambi na hiyo bei itakuwa haisihi. Maana katika muamalat wa chintu ashkusiha kumaanisha athari taftuka, maana hicho chintu cha uzizo haiwi milki ya mtu mwingine, huwa sio milki. Na ichiwa katika ibada wa ibada hiyo lazima kufanya tena cha tushie fasadi katika ibada. Hada kaandika zintu zingine cha happen takudira kwa hada. Okay, iko mara kwa hicho chintu chirebela mfano mwingine nako katika muamalat muntu wajima wakta mujuradini idha nudiya min salati yawm aljum'ati fas'au ila dhikri llahi wadharu albay'a, enrani katika dhikri ya mujitu latani bai'i latani mutajima baada maadhini wa pili wakta khutba hanzo. Isa muntu chenda chuza chintu na kupigwa khutba kente ibanya ya misikiti na kuza mitimino ambo na kuza zintu mape muntu mape naye nayo nda hapo kuze chintu mape jile na khutba ina kinendo itaksiha bai'i.
Bei baada ya maadhini wa pili wa jima haisihi. Bei kanra ni haramu kama madhhabu maneye ni haramu, lakini katarafa fasadi annahyu yaqtadhi alfasada ikhalifena madhhabu ya Shafi'ia na Hanafi wahadika kuwa haifisidiki bei yo asli Hanafi hawa haifisidiki wao nahi haifisidi chintu, lakini Shafi'ia wahadi haifisidiki hapa wahadi yo bei tushika wakati rebelatu bei nafsi ni halali so hadi haifisidiki wahadi Shafi'ia na Hanafi, lakini Malikia na Hanabila wahadi bei itakhfisidika kama madhhabu ya Maliki na Hanbali bei itakuwa fasidi haisihi. Na mashekhi wo iyo qaida ya nahi yaktadhi alfasada yuwafiqina qaida kulliya hii kajumla yuwafiqina, lakini mara hukhalifanwa zi masala za bahaba hizo hukhalifana huwa masala hiyo wengine nakuhadani annahi inakuruda katika dhati ya shitendo, wengine hadani inakuruda katika dhati inakuruda ka chintu khariji. Jisa masala hii bei Shafiia wasabata ni amrun khariji ni wakati tu, na awaje waangalile wadi iyo bei nafsi rabila sai wakati huyu wajima kasa hiyo bei nahyi inakuruda katika dhatu ashai sio ni sio.
Okay, chimaliza chiangali chintu isa huina kurudo katika sharti ya chintu hicho ambaye hasi angali katika hiyo dhati tu dhati ya chintu sala isa muntu kusala wakati haikhirowi kusalowa pano muntu iwa apo tulazigo ambo baada saa fijiri sale salatul istikhara ambo iwa ina kingio sale sunna mape salilo hii ukhalifanua mashekhi madhhabu tarafa yosa ina sababu ambo intanayo, lakini si china sabata. Okay, sale sunna mape adi salile wakati haikhirowi salowa sunna mutlaq kama madhhabu ya Shafi'i itakuwa haisihi ila saa ina sababu. Okay, chirudi katika sharti isa hariri ni haramu kuvalowa hariri kawabli isa muntu chiwae salile kasurwani ya hariri veto isa wafanyize haramu ye wapite dhambi sagai tasiha
La, haisihi.
E haisihi kasababu we ambila istiraora ni katika sharti ya saga Beora ba istirileka chintu haramu. Okay, cha muntu vete amama ya hariri salilile taksiha ya amama tunguze barabara zote ni halali. Amama.
Hariri ni nini hiyo?
Ha?
Hariri ni nini hiyo?
Ni silki, silk.
As I know mbo hi kaseze husiha sala.
Ek amama itaksiha ek kaksana ya.
Naam.
Sababu hiyo ni amrun kharijun, ni amri maanaye itashikamana na sharti ya saga. Hiyo amama kuvaloa sio katika sharti ya saga na sio saga nafsi inakingana na asani mbagi. Isa hapo yetakpata dhambi kwa hivyo tahariri hiyo, lakini saga itakuwa ni sahiha. Okay, chintu chingine hurudo katika sharti ya chintu, hurudo sharti katika muamalat ni kama muntu katika bei. Isa katika sharti ya bei muntu chintu chaina kuo kakwaina iwa chiwene. Isa cha muntu nakuza nayo ngombe na umimba, mambe muntu nakuza chijana chimo mimbani cha ngombe minakuzawe itaksiha irebela mbeyo iko hadithi irebeo irebela kuzwa zintu zimo mimbani. Isa chiwaena kuza takpata dhambi na chimaiza haisihi ya uzigo. Nao dini yetu maana ni Islamu, ni dini ya haki, haisuli wantu kudhulumuwa. Chawe uze chintu chimo mimbani uiza numa shifire chilazire ambo maana laze jisambovu ba itakuwa ni khasara itakuwa. Sasa hiyo ni dini ya adli, kila chintu tunafanya barabara. Okay, isa sio chadiwe chiwa iyo nahi inakuruda kadhatu shei ambo katika shartie wa bei hiyo intanasiha ambo ichiwa ni ibada wanao inakuwa batili, lakini ichiwa inakuruda kachintu chikondigani hiyo haidibi, lakini huwa ni dhambi. Kama mfano isa muntu kuza chintu khada wantu fanya ghishi, isa hiyo bei taksiha yo, lakini takpata dhambi. Huwa takpata dhambi. Ama muntu mfano katika ibada isa muntu kusala katika nti pia wantu chetaka nguvu, muntu dhulumiga wantu tete nti iyo, ambo mdhulumiga muntu tete numba iyo kadhulmu, isa ndana numba iyo nakhsalai sawa taksiha.
Yes.
Naam.
Taksiha, lakini takpata dhambi kwa ndana numba iyo ko.
Yeah.
Takpata so kusali takshikamana, lakini kama iyo mahalai nakhsalo nijisi hapo sikaisihi saga, kwa sababu katika sharti za saga mahalawi nakhsalo kwa ni tahara, lakini isa iyo kwanti ibozela iyo inakingana na sharti ya saga. So ni hizo. Na mfano mingine kana muntu kuhamata wantu naye umu katika somu ya Ramadhani, isa iyo kuhamata ni haramu, yetakhpatra dhambi za kuhamata wantu, lakini sagaye itakhsiha, sorry, somu itakhsiha kwa sababu kuhamata intakingana na somu taimu katika sharti ya somu ambo sio somu nafsie. Isa na darsi ya mlango wa nahyi tumalize zintu zingi kimuranike hapa ngona sichimaliza alfawr. Faida nyingine hutalowa katika nahyi mbe sasa do at-tahrim honya kwa chintu cho ni haramu, ila ichiwa kwa dalili ambo qarina ukadira kufahamua mara nahyi hiyo kwa ni makruhu sio haramu, lakini usula dalili nyingine, lakini dalili ya nahi hiyo peke honya kwa chintu hicho ni haramu. Shipatwa dalili nyingine numa huwa inakishikiza daraja inakupeka katika makruh. Ya tatu, anahi yaktadhi alfawra, huwa inakonya kwa chintu hicho ni lazima kapapo kureptamawe ichiwa wene aya hiyo ambo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kurebeke chintu huwa kadakha hiyo ni haramu hiyo sio kanuma, lakini muda sichiko amri muntu chamurwa chintu haimaanishi lazima fanya kapapo, ambo haimaanishi kanuma, muhimu ni kufanywa hiyo, ila ichiwa kwa qarina inakuonya kwa lazima kapapo kufanya, ambo ichiwa kwa qarina kwa inakuonya kwa fanya kanuma. Hii ni kama madhhabu ya Shafi'i, mashekhe wa khalifene amri katika fauri na takrari, lakini nahi itakayfanua jumhuri wote ichiwa yule bila chintu lazima kurepta kapapo.
Na atakrar humaanishani iyo amri kwa kila muntu rebela soto rebela yegobe maana sio kwa dani wa mia na sikufanya haramu repte mena yuzi makamzima sikufanya basi nimtiie mujitu mi isa leo nafanya sio jisio ni abadiyan chintu chorebela we sio atakrar maana ni hiyo. Chimaiza humaanisha na al-amru bididdihi chawere bila chintu we wanakhfaramu wafanya chintu dhiddiye aye sigha ya nahi chamuna kurebo chintu ba wanakhfaramu wafanya chintu chingine ichawere bila kayanta wanakhfaramu wafanya ni ani mfano lazima afanya chintu mbage jiza kwa kayante babe chawere bila kayanta isa kwa faramila simama ambo chawe hupendi simama gaga ambo inenda almuhimu nijizo chawere bila kine simama kumaanisha faramila kayanta. Hata itushie mfano titomela mashekha tomego iko hadithi irebe muntu janaza sayo kuwekoa yo tukila haikayantovi isa muntu mape kokagente chimaliza wantu mambie yai ku hadithi ya Mtume saw salam irebe muntu kayanta janaza ntasako kuwekoa o hadithi misikukasa hadithi hiyo mambie basi ndimi nakhambe isa basi ambe ahsanta mara nyingine mimi sikagante sema nze nkagente bami bisiwe hii isa uje mambie basi simama mambie mimi sikambiliwa basi simama mimi nambila sikante kujibona milioni al-amru bididdihi mudawere bila chintu wanakhfaramu wafanya opposite yake isa ni wajibu uko kusimama baadaye wiki maana kufanya opposite akanta chimaliza bighairihi hiyo amri itumikilwa dalili zingine ukadira kubadila from haramu peka mahala mbali peka katika makruhu iyo nahi ichiwa kwa dalili zingine ukadira kubadilika kwa inafanya kwao ni makruhu ambao inapeka katika mahala zingine hutegemea hiyo dalili yawe italela karina ingine. Isa darsi malizika hapa isa shtakinga kufanya baadhi ya masuali ya tatbiqi na chakwa ai swali takhadira kuuza. Tano kuhusu suala hapa sina kutomoa hiyo maana sinafanya isa. Chiko katika maswali tunafanya isa tatbiqi fanya musharaka takadira kuoda kujibu swali mahala moja. Isa ngalani naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tumerebere an bai'i ta'ami qabla qabdihi rebe muntu kuzakuja kabla ikhtaga benze uzire ntendre mahala mapi uzigo tukhtaga manze lezindigani na kuagiza nze uzize wentu kupokea ba uzeka kamu tujisi kodena muntu telefano ntendre khugize maiza nawe uzize hiyo haimfi lazima bembeke nakhtaga kwa mkononi kako ambo khupimilowa kilo mahala khufungilowa so tiyo iko jisi idanga meno ntende ingine so ntende kuja tela isa hufahamuani katika dhahiri ya hadithi hapo fala khiyari habane yakanda ithmu albai'i o muntu nakuzo maana we uzige na kuza takpata dhambi lakini bei taksiha ambo bei haisihi lakini hupati dhambi ama we takpata dhambi na bei hiyo haisihi ama bei taksiha lakini itakuwa ni makruh. Nini majibu?
إثم البائع وفساد البيع.
Ithmu albai'i wa fasadi albai'i maana ni
Kafu.
Barabara sahiha hiyo. Takpata dhambi na bei itakuwa ni fasadi. Kikhisani kwa sababu iko nahya. Okay, hadithi nyingine an Abi an النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أتيتم الغائط فلا تستقبلوا القبلة شوان زي شوني سكيني قبلة ولا تستدبروها ولا سكزيني منقوين قبلة ببول ولا غائط شوشا mbele ambo yo lo kanuma to haja haba hajanku Walakin sharriqu, lakini yani maana jiha shukwa qibla na chinumeche. Zamani Madina iweko maana qibla iweko south kajiha janub, na nani wengine na qibla iko jiha janub. Isa tena cha mtu kuwekea qibla huwekea east ambo west, lakini utegemea mahala wena kuinsho yushariqu wa gharibu, maana yastakhsalu jiha mbili, jiha ni nezo hizo nkuu chawe ke qibla ambo mongo weke qibla maana takha jiha mbili, jiha hizo mbili zisego ndizo tena ikiwa ni hapo mbili shariqu au gharibu, ambaye watu wa Madina ikiwa ni east ambo west. Wecho wa qibla yako ni east, itakumaanisha ni ikiwa north ambo south. No maadima shekha wa khalifeni hukumu wakiwekelewa qibla ambo kwa mongo qibla waktamura kwenye haja, wengine wahadini makruh, wengine wahadini haramu. Isa qabli gani katika qabli hizi mbili hizi wafiqu dhahiri ya nasi? Qabli gani wafiqu dhahiri ya nasi? Nikakwayo ni hadithi ni kuonyesha makruh, ambayo ni kuonyesha kwao ni haramu, ambapo tasawara mbili sawa sawa, ambapo hadithi ni nasi katika haramu. Na kwa dai
الظاهر في التحريم.
Uko mtu mwingine na fikira nyingine hapa? Muhammad, ahsanta. Ni muwafiqi Muhammad au na mkhalifa?
Hapo ni mimi. Alhadithu dhahiru fi karahia.
Kasani ni dhahiri katika karaha hii.
Kasani isa maadamu ikhtalafa ulamai wa muhadiyo ni makruhu, wa moi wahadiro ni haramu.
Majo khadira si katika usuli khadira kutumikia ikhtilafu ulama kana dalili. Basi khadira kutumikia kama dalili ni dalili hiyo.
La, La.
Aso dalili maadamu iso hizo khofene ichizo kwa hiyo itakuwa ni hadithu nasi fi tahrimi, kwa ni haramu basi itakuwa ni aini.
Isa mashekha khalifeni sasa kuangalia ogani nguvu.
Nguvu itakuwa
Hadithi ni kauli gani nguvu, ni kwa ni haramu au ni kwa ni karaha?
Ni haramu.
Kwa sababu gani jadi gani? Ikiwa nahi yige kanafsi taku dalili usagayaya by default ni haramu.
Basi
Nasun ambo dhahirun.
Itakuwa hadithu nasun fi tahrim.
Ni nasi ambo ni dhahiri. Kumbuka mlango wa dhahiri status.
Ila tosha ni dhahiri kasa iko itakuwa ni jawabu mbili, ama itakuwa karaha ambo ni haramu.
Maana kwa sababu hiyo nahi chia ina maana mbili.
Jawabu hadiyo paje.
By default hiyo ni haramu, lakini ishipata nyingine ukadira kugura kaka.
Maadamu mukhtalafa itakuwa tahrim barabara.
Kwa sababu hiyo dhahiri ni ai chini maana mbili, maana moja ni rajihi, nyingine ni marjuhi. So
Tuambie sasa.
Isa maadamu hii ni nahi, maana rajih ni haramu, lakini hii nao maana nyingine ya marjuhi, lakini nasula kusukumua maana hiyo. Ishipatwa hadithi nyingine takadira kwa makruh.
Ikipatika hadithi nyingine itakuwa hadithu nasu tahrim hapo.
Ikiwa hadithi nyingine ile hadithi kwao ni makruhu, hapo itakuwa nasun fil karaha, itakuwa basi hamu shaka ni makruhu. Zee ishpata dalili nyingine kumsaida kumondora karaha hiyo. Sio ni sio. Lakini hii hadithi hii ni nasun fi mashru'iyyat adam istiqbal al-qibla, fi mashru'iyyat adam istiqbal al-qibla itakuwa ni nasun. Mashru'iyya maana yashmalu fihi an-nadba al-karaha wa maana ni ziruningo yashmal. Okay, chende page nyingine.
Sasa
Chukua basi hapa jiko. Chukua basi. Hapa tumaliza hapa. Okay, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tumerebe an luhum al-humuri, luhum al-humuri al-ahliya, mpunda hizo. Muini hizo. So alwahshi. Punda za muini hizo tumikiliwa hizo tuko zombo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam rebele mpunda hizo. Naha rebele. Isa hii honya kakuwa ni haramu kujoa na mazampunda. Kuna luhum al-humuri. Isa hai masala za usulia katika hizi ni gani barabara. Dalalatul iqtidai, kwa hii dalala baina iqtida na nahi na kwenye kwao ni haramu. Amo dalalatul ishara hii, ambo ni dalalatul imai, ambo anahyu an shay amrun bididdihi. Nini sahihi hapa katika hizi nesi?
Hii ni haramu, ni haramu itakuwa
Yakana mwe tatu mwe dalala ni nini?
Itakuwa Iktidai shekhi kasa akli na kumis hapo naha an luhum akli.
Iko kilima intakudhukuru hapa naona.
Dalilu.
Hachisi chi nama hiyo chirebela kuuzambo amukuja isa hapa ni akli. Sasa hiyo vile dalalatul iqtidai. Maana mpunda huzoa, sorry, nama ya huzoa of course hiyo haijoi bachinda haijoi, lakini muhimu sio mbele ni
Kenya hujua.
Irebela kujua maneno mampunda. Okay. Qala Allah Ta'ala wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, wakevinu maana isifanyeni relation nabo, ilaqa nabo chiwanini mo katika i'tikafu misikitini. Hukumu ni niyo muntu kenda kula i'tikafu kuvuka nyumbani fanya chintu na mkebe ilaqa chimaweza kuruda au mu'tikafu, hukumu niyo ni haramu, makruh, mubah, khilafu al-aula.
Arudia hadi wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masjid.
Muntu I'tikafu kula bajisigo bola kana nyumbani fanya ilaqa na mkebe.
Shin ba hiyo?
Ha?
Ni shin sio?
Ni shini hapo.
Ni shin haramu.
Ma hukmu mubasharati mu'takifun
Kwa sababu anze kalamu
hujjatu min khilali dhahri al-ayati.
Sasa kasani?
Hapa enze kalamu sio?
Rebela maana.
Ni rebela, ni nahi hapo.
Ni nahi barabara. Qala ta'ala wala tankihu al-mushrikati hatta yu'minna, siwaweni wake mushriki. Wake maana sio Islamu.
Hatta yu'minu.
Wala sio Kristo wala sio
Isa kole mbili hapo. Wako sio Islamu.
Wake maana sio Islamu, mushrikati au maana hata haingii katika au Mayahudi na Manasara. Ambila siwaweni hatta yu'mina, paka wanaamini. Isa kwa mtu Islamu fanyize akdi ya nikaha nawe muke mushriki. Muke oyo baadaye kinga harusi numa tusilimiwe muke. Isa lazima kutiliwa nikaha yao ambo ni jisahi.
Chirudeni katika iyo fiqhi, chirudeni katika fiqhi ichiwa hapo chiombe nikaha itaksiha kasani o muke ichiwaye ni mushriki hadoani husiha kwa namna, lakini ye kwa mubli tu chiwa ni mubli wele mushriki nikaha huvundiko. Sababu itakuwa koli mbili.
Nakodelewa Kristo hapa ahlul kitabi sio nakodelewa mushriki wengine.
Sasa mushriki wengine haisihi bapo.
Okay. Isa hawa mushriki wengine lazima nikaha
Lazima kurudiliwa.
Hapo imalize.
Isa tena inatumikiliwa formula gani hapa? Yangala formula kana inakuwa la yaftaqiru liqa'idati al-asl fi al-ashya' al-ibaha. So lazima kurudiliwa kasaba zintu by default ni mubaha. Ya pili hadi ni lazima kurudiliwa kasa qaida al-amru yaqtadi al-wujub, muntu kwa amri wajiba. Ya tatu hadi so lazima kurudiliwa al-islamu yajibu ma qablahu, muntu chisilima dhambi zote huafishwa za kabla ye. Ambapo hadi ni lazima kurudia kasaba qaidatu an-nahyu yaqtadi al-fasad, muntu fanya rebela haisihi.
Ni hiyo dha ustaz.
Ni hiyo hapo hiyo ni hiyo akhiri toa hiyo toa sio dhadi ni toa.
Hiyo dhadi
Barabara ni
Ni dha sio ta.
Ni toa sio dha. Tartibuni.
Okay, barabara.
Inasaho.
Isa ina sepejika muslaqimpa numa akhir zinge mitakimpa iyo takimpa kama homework zingine ina shikabe mwingine. Okay, jangal hapa hadi idha tamma al-aqd mujira din al-Qur'an ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba ad'afa mudha'afa, sijeni riba panzanya panzanya, maana mifungo ya panzanya panzanya zazi multiples. Isa ikiwa muntu fanze idha tamma al-aqdu ala fawaid, muntu chwaye wafikene kampuni mape riba kwa ina kwa 700% yani 700%, hiyo aqdi itakuwa ni batil zo. Isa nini hapa katika hizi tala kintu shikameno nayo ni kitu gani? Anahyu yaqtadi tahrima ba ambo yashtaritu lil'amali bimafhum al-mukhalafa, ambo nahi Ifada ha
Kanda ya kanda. Ya kanda النهي يقتضي التحريم.
Benga la swali sura ngala fa inna al-aqd
Naha yaqtadi al-fasadi.
Ama gani?
Fa inna al-aqda dini batil, aqd yao
Batila batil itakuwa nahi yaqtadi al-fasadi so ni jini.
Kama saidi kasani ni ndio ansa.
Hazutambula pa akhiri ya deni fa in
Nema hadire ninio dalili kakuwa hiyo contract hii itakuwa invalid. Sasa anahyu yaqtadi al-fasad maana kitu cha wewe Ni invalid eh?
Eh, naam.
Ni hii ndio. Okay, idha tamma al-aqdu ala fa ikiwa fiqanua 700 au mtu takpata dhambi. Hiyo dalili hapa. Kwa mtu takpata dhambi.
Takpata dhambi.
Tendo ni chicho tu. Kwa takpata dhambi natumikila kaida gani ya usuli?
Ya usuli takutumikila nahi yaqtadi at-tahrim.
Barabara, hii ndio.
Eh.
Ona hapa ni tahrim. Ay ya tatu, idha qala al-murabi hadiye hiyo mujitu hadiye hizo riba siwa nyingi tu adhaafa mudhaafa. Ita kitala chintu mape yani inadini hadi idha qala al-murabi innahu yajri mudayanat kathira lam ya'khudh alaiha fiha riba. Hadi wantu wingi wapazodiani takta riba hii. Isa leo khadra leo nasla kitala riba hii. Kutosha kwa maana mti'e mujitu makamzima wantu takta ka riba. Leo sikumona kitalila. Isa tukujibu kwa kaida gani kaka hizi?
Nahy yaqtadi takrari hiyo. Takrari.
Maana yo chireboa humaanisha na kambilowa daima rudia rudia. Lazima kureptama kureptama kureptama, sio kureptama mara moja. Okay. Ishtumka ikiwa fiqena kwa una 2% tu maana 2% nisba nahta katika 100 tu. Mazai takhsiha umurna kwa hada mujitu Qur'ani hadi adhaafa mudhaafa riba nyingi panzanyizo mujitu ribego. Isa huwa hadish tatumika mafhumu al-mukhalafa. Kuna mafhumu al-mukhalafa hapa?
Eh.
Hadish tatumika mafhumu al-mukhalafa mis nahta ningi nahta 2% tu. Takhsiha maza. Sasa isi nikaambia hiyo aya di adhaafa mudhaafa pandana pandana hiyo riba. Mis nahta mifungu mingi, I'm not doubling and multiples eh.
Eh.
Isa itakambiliwani isa mafhumu mukhalafa takhsiha hapa.
Ka shuruti za mafhumu al-mukhalafa inakizo.
شروط العمل بالمفهوم المخالفة لا يكون خارج مخرجا تفخيم.
Maana kulawa kaandika ya tafkhimu isa yo mujiru adhaafa mudhaafa akusudia kwa hii ni condition. Kusudile kwa maana nini nafanya jabu izi maana ni amali mbovu inakta zintu pandreno pandreno ambao mashekhe wengine yo tarfa yo sababu yao inakigizwa mara mashekhe khalifana kumkasi shekhe mwingine hadi kasaba zamani hizo ambao most of the time watu mdao riba huwa wanatani nyingi, lakini tunakusudiwa basi kwa hiyo ndio sharti. Kisa mfano wasi tomeo karka warabaibukum allati fi hujurikum, Maana au wanashke wa wake vino juzi kwa woga, lakini mujido de fi hujurikum wanakanto nani numbani icho manashke tunakanta numbani na khadra mnoya
Hujurikum.
La.
Khadira mkewo manashkewe chwaye tunakanta nani numbani manashke wa mzazi kamublimba fi hujurikum chwaye kanti numbani khadra
Katiba mno ingine mama ibe.
Almuhimu yo fi hujurikum hiyo suha khadra kila mafhumu mukhalafa kasaba mujiru nakodega iyo chintu tuko kavingi tu.
Alla yakuna kharaja al-makhraj al-ghalib.
Makhraj ghalib, makhraj tafkhim hapa mbele tafkhimu hadila na mara kazi shekhe mwingine hadi ghalib. Almuhimu hizo khadra khayfan wa hiyo ina tu, lakini yuwafiqina kwa khadro tumikiliwa mafhumu mukhalafa. Akumbuka Hanafia mafhumu mukhalafa hawakhiri, lakini jumhuri ukhira kama shart, na hii nitakumit hiyo shart. Okay, tena hiyo page nyingine mimi huona nikhimpe kama homework. Achiko hiyo page nyingine isambe fanyize enough exercise. Page nyingine hii itakuwa ni homework. Okay, dakamo tukumaliza darsi hapa. رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.